Hali gani mtazamaji wa Mlimani TV? Karibu katika uhali gani mtazamaji wa Mlimani TV? Kipindi hewani bado ni Mlimani Leo Asubuhi, na hivi sasa ni wasaa wa JAHARA sehemu ya kwanza, ambapo katika JAHARA tutaangazia mambo mbalimbali yanayohusiana na jamii, utamaduni, lakini vile vile katika upande wa kiuchumi. Leo hii tupo na mgeni hapa studioni kwetu na tutajadili mada ambayo inahusiana na jinsi gani kijana anaweza kutumia kipaji alichonacho kufikia malengo aliyojiwekea. Jina langu ni Zaituni Hussein, lakini mgeni wangu leo hii hapa ni Levina Kundi ambaye yeye ni mhamasishaji wa vijana, lakini vile vile ni mwandishi wa vitabu na kuna shughuli nyingine ambazo anazifanya. Ataenda kujitambulisha yeye mwenyewe ili tupate kumfahamu zaidi yeye ni nani, na moja kwa moja tutaenda kuanza kujadili jinsi ya namna vijana wanavyoweza kutumia vipaji walivyonavyo ili kuweza kufikia malengo waliojiwekea. Karibu sana Levina.
Asante sana Zaituni.
Moja kwa moja labda uanze kumwambia mtazamaji wetu, je, wewe ni nani na unatokea wapi?
Okay, kwa majina mi naitwa Levina Kundi. Nimemaliza chuo mwaka jana, mwaka juzi. Nimesoma degree ya banking, kwa hiyo mimi ki profession ni banker. Lakini pia nina, kama tulivyosema mada yetu ya leo ni kipaji. Mimi nina kipaji cha uandishi and pia ni mhamasishaji wa vijana katika kuamini katika ndoto zao na kuzifanyia kazi. Lakini pia ni mwanzilishi wa foundation ambayo inaitwa Betterhood Foundation, ambayo inajaribu kuwafanya vijana kujua talanta zao na kuzifanyia kazi. Yaani kijana aamini katika kile ambacho anataka kukifanya na tunakuwa pamoja kuhakikisha kwamba kila mmoja anafikia ndoto zake.
Sawa, sasa tukirudi moja kwa moja katika mada yetu ya leo, tunapozungumzia kipaji tunamaanisha nini?
Okay, kwa uelewa wangu mimi ninavyoelewa kipaji. Kipaji tunasema ni uwezo kwanza. Ni uwezo wa asili ambao mtu anakuwa amepewa kuweza kufanya mambo kwa kutumia nguvu kidogo na rasilimali ndogo. Kwa hiyo tuseme kwa mfano kama mtu labda anapenda mziki, then kuna wewe unaweza ukaimba unatumia nguvu nyingi sana sisi kuweza kuamini kwamba unajua kuimba. Lakini kuna mtu mwingine akifungua tu mdomo wake akiimba, tunamuona kabisa kwamba huyu mtu anaimba vizuri lakini hatumii nguvu nyingi. Kwa hiyo uwezo, lakini pia kutumia rasilimali ndogo kuliko wengine ndio inaonyesha kipaji cha mtu.
Sasa kwa mtu ambaye tayari amegundua kwamba yeye ana kipaji fulani, je, anaweza kutumia kipaji chake kwa namna ipi au kwa njia ipi sahihi ili aweze kufikia yale malengo ambayo amejiwekea? Tunajua kwamba kuna wengine wanaamini mafanikio yapo katika elimu, nikisoma nikifika ngazi fulani ninaweza kufanikiwa. Je, kuna kipaji kama kipaji kinaweza kusimama kama njia ya mafanikio?
Ndiyo, nakubaliana na hoja kwamba kipaji kinaweza kikasimama kama njia ya mafanikio bila kutumia labda elimu. Lakini vipaji vipo vya aina mbili. Kuna vipaji vya mwili na vipaji vya akili. Kwa mfano kuna watu wengine kabisa ndio ni elimu, lakini mtu ana kipaji cha kuelewa tuseme science. Yaani anaweza akaelewa vizuri mambo ya science na akafanya uvumbuzi. Kwa hiyo wale watu wanakuwa na vipaji, tuseme wanakuwa na high IQ, umeona, ambao ni aina nyingine ya kipaji. Lakini kwenye kipaji kama kipaji, kwa mfano mimi kwenye uandishi, huwezi ukasema mtu ukatoboa tu maisha kwa kutumia uandishi. Lakini unabidi uangalie ni huo uandishi wako unaweza ukatumia njia gani mbalimbali ambazo zinaweza kuambatana na kipaji chako. Sio kwamba umedeviate from kipaji chako, lakini kuna vitu ambavyo unavifanya pamoja na kipaji chako ili kuweza kufikia katika nini malengo yako. Tuseme wewe ni mwandishi, unaweza ukafundisha watu jinsi ya kuandika, unaweza ukasaidia watu kuandika labda nakala zao au vitu zao ambazo wenyewe wanawaza wanataka kuandika. Kwa hiyo kipaji kinaweza kikawa njia moja ya wewe watu kukuamini kwamba unaweza kufanya kitu fulani. Na kupitia watu kuweza kuamini kwamba wewe unaweza kufanya kitu fulani, sasa wewe ndio unakuja na mikakati mingine mbadala ya kuweza kusaidia wewe kufikia malengo yako. Kwa hiyo utakuwa mwanamuziki labda sawa, unaimba vizuri, lakini vitu gani vingine ambavyo vinaweza kuambatana na muziki, labda ni matamasha, labda sijui ni nini, ambavyo vitawakutanisha labda watu pamoja kusikiliza hicho kipaji chako. Kwa hiyo ni vitu pia vya kuviangalia ili kuweza kufikia kipaji chako. Lakini ukisema kwamba tu mimi naimba, alafu haufanyi kitu chochote, ni vigumu kufikia malengo yako.
Mfano mzuri labda utuelezee kwako wewe kwamba baada ya kugundua kwamba una kipaji, kipaji chako Mpaka sasa umekitumia vipi ili uhakikishe kwamba nimefikia malengo yangu haya hapa?
Okay, kwa mfano kama kwenye kitabu changu, mimi kwanza napenda sana hivyo kuhamasisha watu, kuwafanya watu waamini katika ndoto zao na nini. Na katika sanaa moja ambayo naitumia ni uandishi. Kwa hiyo baada ya kujua kwamba napenda kuandika, zamani nilikuwa tu naandika for fun. Nikaona kumbe naweza nikaandika kitabu, ambacho hicho kitabu kimenifanya niwafikie watu wengi. Yaani sio lazima niwe nao, saa ingine unaweza ukamtumia tu mtu kitabu lakini mkaconnect, akasoma kazi zako na akaona kwamba wewe unaandika namna hii na unaongea naye kwa namna fulani. Kwa hiyo kupitia uandishi wangu mimi nimeweza kutoa, nimeweza kuwa na platform mbalimbali ambazo naandika mawazo yangu, lakini pia watu pia wana communicate kwangu kwa kupitia maandishi. Kwa hiyo naweza nikasema ni kama dunia fulani hivi na mimi lakini ya uandishi. Kwa hiyo inanisaidia kufikisha ujumbe ambao nilionao, motivation nilizonazo, encouragement ambazo nataka kuwapa watu. Hivyo ndo ambavyo mimi uandishi wangu unanisaidia.
Ni wakati gani sahihi labda mtu anaweza akagundua kwamba mimi nina kipaji cha kufanya kitu fulani. Labda mimi nina kipaji cha kuimba, nataka kuwa mwanamuziki. Au mimi nina kipaji cha kuigiza, nahitaji kuwa mwigizaji. Je, kuna wakati sahihi ambao huu sasa hapa mimi ndo nimegundua kipaji changu?
Hakuna formula, lakini kuna watu ambao wanagundua vipaji vyao wakiwa wadogo. Kuna watu ambao wanabarikiwa kujua vipaji vyao on the process of growth. Tunasema ni unavyokuwa, unavyokutana na watu wengi, watu wanakuambia, "Ah, hivi unajua wewe unaweza kufanya kitu fulani." Kwa hiyo unavyoendelea kuishi na watu unagundua kipaji chako. Mwingine alivyozaliwa, alivyokuwa mdogo anaonyesha kipaji chake mapema. Lakini kuna watu wengine wanaweza wasibahatike kujua vipaji vyao. Na mtu pia unaweza ukawa na kipaji zaidi ya kimoja.
Kwa huyu ambaye yeye anaanza kugundua kipaji chake wakati tangu yupo mdogo, na huyu ambaye yeye amegundua kipaji chake baada ya kufikia umri fulani, labda tayari ameshakuwa kijana. Je, wana tofauti mfano wakiamua kwamba watumie vipaji vyao katika kufikia malengo yao? Je, kuna tofauti yoyote?
Naweza kusema hapo tofauti labda inategemea na tuseme kama huyu mtu ambaye amegundua kipaji chake tangia akiwa mdogo, amepata wazazi ambao wanakikuza kipaji chake na wanamfanya aendelee kuamini katika kipaji chake. Safari yake itaenda mbele kidogo kuliko huyu ambaye amechelewa. Kwa sababu unavyojua kipaji chako, unavyoanza kukifanyia kazi, yani unaendelea kusogea hatua kwa hatua. Kwa hiyo ukichelewa kujua, unachelewa kufanya implication, unachelewa kuwafikia watu wako, yani unachelewa kabisa, yani katika safari yako inakuwa inatumia muda mrefu. Lakini ukijua tangu utotoni, unajua wapi pa kufocus, unajua uboreshe vipi na unajua umove vipi.
Sawa, mtazamaji, kama ndiyo kwanza unaungana na sisi, kipindi hewani ni JAHARA sehemu ya kwanza, ikiwa ni sehemu ya kipindi cha Mlimani leo asubuhi. Na leo hii tunajadili juu ya mada ni jinsi gani kijana anaweza kutumia kipaji alichonacho ili kufikia malengo yake. Tumeangalia kwanza kabisa kwanza nini maana ya kipaji, lakini vile vile tumeangalia je, ni wakati gani au umri gani sahihi wa kuweza kugundua kipaji chako. Na hivi sasa tunaendelea na mjadala wetu ambapo Bi Levina umetuambia kwamba wewe ni mwandishi wa vitabu, kipaji chako ni uandishi. Mpaka sasa ni mafanikio gani ambayo umeyapata kupitia uandishi au kupitia kipaji chako? Na kama kuna malengo uliojiwekea, ni yapi ambayo umeweza kuyatimiza mpaka sasa?
Okay, cha kwanza kabisa ndiyo nilikuwa ninajua kabisa kwamba naweza nikaandika, lakini nilikuwa sijui kama naweza nikaandika kitabu. Kwa hiyo kumaliza tu kuandika kitabu tayari ni lengo langu moja limekamilika. Na mimi katika hatua zangu naamini pia hiyo ni hatua muhimu ambayo nimeifanya. Kwa hiyo kuna sehemu ambazo nimefika, kuna walimu ambao nimeongea nao, kuna viongozi ambao nakutana nao kwa kutumia hichi hichi kitabu. Pengine nisingekuwa na kitabu, tusingekuwa na sababu ya kuongea. Lakini kwa sababu labda una kitabu na kinahusu kitu fulani, unakutana naye unamwambia, bwana, mimi nina hichi kitabu nilikuwa natamani kiwafikie wanafunzi wengi zaidi, tunafanyaje? Kupitia hichi kitabu natamani labda niwe na program ambazo zinaweza kunisaidia mimi nikakaa na vijana na nikawaeleza kwamba hichi kitabu kinahusu hivi na hivi na hivi, na mkitaka kukielewa tunaweza tukakisoma pamoja na tuka have conversation ya kitabu kinahusu nini. Kwa hiyo kitabu changu naweza, mimi kuna muda nasemaga kabisa kitabu changu ndo ukombozi wangu, kwa sababu kimenionyesha pia kwamba Ukiput, yani ukiweka akili yako katika kitu chako, utafanikiwa. Chochote kile ambacho unaamini kwamba hichi naweza kukifanya, unaweza ukakifanya hata kama kitachukua miaka 2 au miaka 1. Unafanya tu kidogo kidogo, kidogo kidogo. Leo hii unatangaza hapa, kesho TBC, nani BBC, kesho kutwa huko una chaneli yako kabisa ya utangazaji. Kwa hiyo unavyogundua kitu ambacho unakifanya na ukaanza kukifanyia kazi taratibu. Kitabu changu cha kwanza kinaweza kuwa ni kitabu, yani ni mwanzo wa vitabu vingi ambavyo vitakuja baadaye. Na naendelea kuwaza kuandika vitabu vingine na idea zingine kwa sababu kitabu cha kwanza kilikamilika. Lakini kitabu changu cha kwanza kisingekamilika, nisingeweza kuwaza kwamba naweza kuandika kitabu kwa sababu sina mfano. Lakini wasingenifuata tufanye kazi pamoja kama nisingekuwa na kitabu. Kwa hiyo
Sawa. Tayari umeshagundua kwamba nina kipaji fulani na kipaji changu itakuwa ni mwanzo mzuri au ni njia sahihi ya mimi kufikia malengo yangu kama kijana. Kuna changamoto zozote ambazo unaweza kukutana nazo kwamba tayari nishajijua mimi nina kipaji cha kuimba, nataka kuwa mwanamuziki, kupitia muziki nitafikia mafanikio yangu au nitafikia malengo yangu. Kuna changamoto zozote ambazo unaweza ukakumbana nazo katika kuhakikisha malengo uliyojiwekea juu ya kipaji chako yanatimia?
Ndio, hakuna kitu kizuri ambacho hakina changamoto. Lakini nikiongelea kwa upande wangu kwenye uandishi, uandishi bado ni, yani ni sanaa fulani ambayo hasa kwetu Tanzania, sio sanaa ambayo ina mashabiki wengi. Watu wengi sio pia hata wanapenda kusoma sana. Watu wanapenda maybe kama atasoma tweets au atasoma post, lakini kitabu kizima hakuna, sio watu wengi wenye huo utulivu wa kusema naweza kusoma kitabu. Kwa hiyo changamoto ni kwa wasomaji. Unaweza ukaandaa kitu, lakini kama unaandaa lakini hakuna wasomaji, bado inakuwa ni changamoto wewe kufikisha ujumbe au kufanya kile kitu ambacho kutimiza malengo yako au ndoto zako kufikia watu wengi zaidi. Lakini kitu kingine kwenye uandishi ni nadhani ni uelewa. Especially kama umeanza kufanya, umefanyia ndoto zako ukiwa bado mdogo, kupata watu ambao labda wako kwenye tasnia hiyo kwa muda mrefu, wakushike mkono wakwambie hapa kuna ngazi, hapa kuna tuta, hapa kuna bwawa. Kwa hiyo tukifika bwawani tunaogelea, tukifika, yani kujua namna gani hizi changamoto ambazo nitazikutana nazo kwenye uandishi ni zipi, ni ngumu. Kwa kila kitu unakuwa wewe ndo wa kwanza kukijua kwenye maisha yako. Wakati hizo hatua kuna watu wengine ambao tayari walishazipitia. Hata kusema labda kwenye mambo ya publication, unavyotaka kutoa kazi zako, kuna watu ambao washafanya kazi zao nyingi mbalimbali, lakini ungekuwa umeweza kuwafikia hawa watu, pengine ungeepuka hizo changamoto ambazo wewe zitakukuta unatoa labda kazi, kazi inarudishwa, au kazi haijawa bora, au haijawa katika quality ambayo unaitaka, au pengine umetumia gharama zaidi kuliko ambazo mtu angekuelekeza. Maybe kuna namna ambayo unaweza ukapata hata sponsorship, ukapata namna ambayo unaweza ukafanya pengine kwa bei gharama nafuu zaidi, au ukafanya partnership na kampuni ambayo inafanya printing. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo mtu unatakiwa kuvijua kwenye safari ya kipaji chako, ambao sometimes ni nzuri kukutana na watu ambao wanafanya hicho kipaji. Tuseme wewe ni mwanamuziki, ni vizuri kukaa na wanamuziki ili uweze kujua wengine wanafanyaje sanaa yao mpaka wanafika huko walipofika. Sasa kuwafikia ambao wamefika mbele nayo ni changamoto, utawafikiaje? Yaani kuna vikwazo hapo katikati jinsi ya kuwafikia, na wenyewe kama level zao zishafika juu, ina maana hapo katikati tayari kuna gap kubwa ambalo wamekuacha. Kwa hiyo changamoto nyingine nayo ni nadhani pia ni kujiamini mwenyewe katika kazi zako, kwa sababu sometimes unaweza ukakutana na watu wakakwambia wewe ni mdogo sana kuanza hivi vitu, labda usubirie, umeona. Kwa hiyo kupata watu ambao wanakuamini wanaweza kufanya ujiamini. Lakini kujiamini wewe mwenyewe alafu unakutana na watu wanakupa changamoto ni mtihani kidogo. Kwa hiyo ndio maana unaona watu wengi talanta zao au vipaji vyao wanaanza kuvifanyia kazi wakiwa wakubwa, kwa sababu pale ndio mtu anakuona yeye kweli wewe unaweza kutuambia kitu. Lakini kuna watu wanaweza wakapewa karma ya kufanya jambo akiwa mdogo, mtu akapewa uwezo wa kufanya jambo akiwa mdogo. Kwa akipewa nguvu, akipewa fursa, akapata mtu akamshika mkono akamwambia twende sasa, hivi ndo tunavyotembea. Mimi nadhani sasa hivi ningekuwepo, yani ningekuwa nimefika mbali zaidi, hata kitabu changu kingekuwa kimefika hata beyond borders, umeona. Lakini kwa sababu unafanya we mwenyewe, uingie online, ujifunze, unatumia nguvu nyingi hata kama una kipaji.
Sawa, kwa hiyo mbali na changamoto ambazo zitakuwepo, lakini bado unaweza kipaji chako ukakikuza na ikawa ni sehemu sahihi ya maendeleo yako.
Ndio, mi naona bado kuna room kubwa ya mimi kufanyia kazi kwenye kitu ambacho ninakiamini, kitu ambacho ninakipenda. Na kuna watu wengi wanasemaga kwamba katika, maana mimi nipo katika umri wa miaka 20 hapo. Wanasema katika umri wa miaka 20 ni umri wa kujaribu. Yaani unajaribu kila kitu unachoona, unachoweza kukifanya. Alafu ukishafika sehemu fulani utapata kitu sahihi na kusema hii ndio njia ambayo nataka kuipita. Kwa hiyo katika kujaribu, najaribu kipaji, najaribu ujuzi, nachukua masomo mengine darasani, katika tu vitu ambavyo navipenda kuvifahamu. Natumia muda wangu kujifunza kwa sababu inaweza isitiki kipaji changu lakini ikatiki kitu kingine. Labda kupitia kipaji changu watu wakajua mimi ni mwandishi. Lakini kwa kujua mimi ni mwandishi nikawa na watu ambao wananisikiliza. Alafu nikawa na skills nyingine ya kuweza kutoa huduma kwa wale watu. Kwa hiyo nadhani yote yanawezekana, japo ni swala la muda tu.
Sawa kabisa. Mtazamaji, bado tupo kwenye mada inayohusiana kwamba ni jinsi gani kijana anaweza kutumia kipaji alichonacho ili kufikia malengo aliyojiwekea. Tumeona unaweza kukumbana na changamoto mbalimbali, lakini hizo changamoto zisiwe kikwazo cha wewe kufikia malengo yako. Changamoto unaweza ukatafuta njia sahihi ya kuzitatua na vile vile ukaendelea na kile ambacho una nia nacho. Kama wewe ni mwanamuziki, unaweza kupambana na kuhakikisha muziki wako unakufikisha mbali. Na moja kwa moja tukiwa tunafikia ukingoni mwa mada yetu au mwa mjadala wetu, je, kuna kitu gani cha kuwashauri wazazi au vijana? Kwa sababu tunajua wazazi ndio watu wanaokuwa karibu na sisi tangu tulipo wadogo, lakini vile vile kwa huyu ambaye kijana hajapata mtu ambaye wa kumshika mkono tangu akiwa mdogo, tayari amekuwa na amefahamu kwamba ana kipaji fulani, unamshauri nini kwamba je, anaweza akafanya nini? Na mzazi kama mzazi ambaye yupo nyumbani sasa hivi, unaweza ukamshauri nini katika kuhakikisha kwamba sio elimu tu, lakini hata vipaji vingine vinaweza kumsaidia mtoto au kijana kuhakikisha kwamba yeye kama ana malengo fulani basi anaweza kuyatimiza?
Okay. Nitaanza mchango wangu nitaugawanya katika sehemu mbili. Kwanza nitamshauri kijana afu ndo nitafuata kumshauri mzazi. Kwa kijana, kuwa na kipaji ni kitu kizuri, lakini sio guarantee kwamba kipaji chako ndicho kitu pekee cha kuweza kufikia malengo yako. Yaani kwamba kama mimi ni mziki au kama ni uandishi natakiwa niandike tu. Hapana, kipaji chako kinaweza kikawa ni njia ya wewe kufikia malengo yako. Kweli unakifanya kipaji chako, lakini fikiria njia mbadala. Wanasema siku zote uwe na njia hata 4 5. Wewe unaandika, basi fundisha watu jinsi ya kuandika, au fundisha watu namna ya, au wasaidie watu kuangalia kazi zao. Tafuta njia ambazo unaweza kufanya kile unachokipenda, lakini at the same time unawasaidia watu wengine wenye kutamani kitu kama hicho ambacho unakipenda. Yaani uwe na vitu tofauti tofauti vinavyoendana na kipaji chako. Hilo jambo la kwanza. Jambo la pili kwa kijana, jitahidi kabisa uende kwa watu ambao wanafanya kitu ambacho wewe unakifanya, kwa sababu kama wao wanafanya kitu ambacho wewe unakifanya, itakuwa ni njia nzuri ya wewe kufanyaje, kuweza kujifunza. Sasa umeanza tu labda kuandika leo, alafu unakutana na waandishi ambao walikuwepo miaka 20, alafu unafika unajidai kama vile yani wewe ndo unajua, yani kwanza wenyewe walikuwa waandike. Umeona? Unabidi kwanza uheshimu watu ambao umewakuta kwenye tasnia yako, wawe wanamuziki, wawe wachoraji, wawe nini. Kaa nao karibu, jifunze wao wamekuwa wamefanya, yani walikuwa wanafanya vipi na wewe kwa utofauti gani unaweza ukafanya huduma yako. Ukikaa na watu ambao wanafanya kitu ambacho wewe unakifanya, kwanza itakusaidia wewe kuamini katika tasnia hiyo ambayo wewe unaelekea, lakini pia itakusaidia watu ambao wanaelewa labda nini maana ya kuimba, au wanaelewa nini maana ya kuandika, au nini maana ya kuchora. Kwa upo katika watu sahihi. Jifunze katika hao, kwa sababu hao ndio watu, nadhani watu wanaokuelewa zaidi na nini ambacho unakiamini. Na cha tatu kwa kijana, kijana anabidi yani ndio unafanya kipaji, lakini fungua milango ya kuendelea kujifunza, kusoma manakala ya watu, jinsi ambavyo wenyewe wanafanya.
Ndio.
Yani boresha kipaji chako, fanya mazoezi, practice makes perfect. Kwa hiyo sio tu unaimba kila siku, lakini jaribu staili zingine za kuimba, jifunze, fanya mazoezi sana. Yani eka jitihada katika kipaji chako ili kiweze kuonekana, kwa sababu cha muhimu ili uwe na thamani lazima kitu kionekane cha tofauti. Hata kama umebarikiwa kwa kutumia rasilimali ndogo au uwezo mdogo, basi ongeza jitihada ili uweze kufanya kitu kinachoonekana. Kwa wazazi, Mzazi anabidi ajue kwamba yeye ni kioo chetu, umeona, na yeye ndio mtu wa kwanza ambaye anaweza kutushika na sisi tukaamini katika kile kitu ambacho tunakifanya. Kakaangu siku zote ananiambia mtu akikosa tumaini anakufa. Kwa hiyo wazazi wanabidi wawe mstari wa mbele kabisa kuwa faraja katika kitu ambacho mwanafunzi au mwanaye au kijana wake anaamini. Kama kijana anaamini katika football, lakini unaona kabisa hauna nyanja zozote za kuweza kumsaidia, basi muamini kwamba anaweza, kwa sababu unajua kuna nguvu sana katika mtu kukutia moyo na kuamini kwamba mimi naweza, mimi naweza, naweza. Ukiamini kwamba unaweza, kweli unaweza na utafanyia kazi. Lakini kama kila siku mtu anakukatisha tamaa, kuna watu kabisa unaenda unasoma kitu ambacho ulikuwa hata huna mpango wa kukifanyia kazi. Mtu anasoma miaka yake 20, baada ya hapo tena anasoma tena kozi ya miaka 3, unamsomesha kitu ambacho hana mpango nacho, wala we mwenyewe hautakuwa na namna yoyote ya kumconnect kwenye kazi. Anapoteza miaka 3, baadaye tena anasoma kitu kingine ambacho anacho hakitamsaidia. Lakini ukimsaidia akafanya kitu ambacho anakipenda, mimi naamini kwenye kufanya kitu ambacho kinakupa wewe utofauti, kipaji chako, safari yako inakuwa bora na rahisi zaidi, kwa sababu kila siku ukiamka wewe una namna mpya, yani unakuwa na urahisi wa kufikiria namna mpya. Lakini kama mtu unatumia muda mwingi kufanya kitu ambacho kuna watu wengine ambao wana essay on it, yani mtu ndo anaamua kufungulia mlango au akufungie. Una kipaji cha uandishi, lakini sisi ndo tunaamua utangaze au usitangaze. Safari yako inakuwa ngumu. Lakini kama wewe una kipaji cha uandishi, lakini sasa hivi kuna mambo ya social media, mzazi anaweza akakusaidia hata kuwa na smartphone tu, mtu akajitangaza, kwa sababu unavyojiweka pale mbele.
Sawa, mpaka hapo mtazamaji wa Mlimani TV tunafika tamati mwa JAHARA sehemu ya kwanza katika kipindi hiki cha Mlimani Leo Asubuhi. Mada ambayo tulikuwa nayo mezani siku ya leo ni jinsi gani kijana anavyoweza kutumia kipaji chake ili kufikia malengo aliyojiwekea. Tulikuwa naye Levina Kundi ambaye yeye ni mhamasishaji wa vijana, lakini vile vile ni mwandishi wa vitabu. Kuna mengi amepata kutujuza na kutufungua macho kwamba ni namna gani vipaji vyetu vinaweza kuwa njia sahihi ya kufikia malengo yetu. Jina langu ni Zaituni Hussein. JAHARA sehemu ya pili inafuata. Salia nasi.